Karibu katika episodi ya 4. Balaa linaanzia tu bidada Sojun akiwa anamwambia Mwamba kuwa anataka kumfanyia majaribio kwa sababu wanaume wengi aliokuwa akitembea nao walikuwa wakimsaliti tu. Hasa Mwamba akawa anauliza, unifanyie majaribio mimi kwani mimi na wewe tunatembea ama mimi na wewe tuna date mpaka unifanyie majaribio hayo? Hebu bana dudi katika ufahamu wako, wewe mpuuzi nini? Basi Mwamba akawa anaondoka. Bidada haya maneno ambayo Mwamba alikuwa ameyatema kutokea katika kinywa chake yalimsababisha kuingia katika dimbwi kubwa sana la mawazo. Ukizingatia leo ni siku ya anniversary, yani siku ya kuadhimisha kifo cha baba yake. Hakuwepo mtu wa kumfariji katika kipindi hiki kigumu zaidi ya Mwamba Kang Hu ambaye ndo alijitolea mgawa wake na kuanza kumhudumia bidada. Lakini pia baba yake na Mwamba Kang Hu alimwahidi bidada Sojung kwamba atabakia katika upande wake daima na milele, na akamwambia kwamba jihisi kana kwamba uko na wazazi wako. Lakini ilionekana kuna gari moja hivi ikiwa inashtua hapo nje kidogo ya mgahawa. Alikupo ni dada yake na mama yake pia waliweza kufika eneo hili. Lakini dada mtu alipofika katika eneo hili akasema kwamba sidhani kama kulikuwa kuna umuhimu wa kuweza kuadhimisha siku ya kifo cha baba. Alafu mama mtu naye akasema kwamba yani baba yenu angekuwa na pesa huenda tungekuwa tunaazimisha hii siku katika ufahari mkubwa, lakini tunaazimisha kishamba sana. Na bila shaka yoyote hata hivi vitu ambavyo unatumia kuazimisha huenda umekopa kopa huko au umesaidiwa. Yani mambo ya aibu kweli kweli, baba yenu ametuachia. Bidada Sojin akaanza kumlaumu mama yake na kumwambia kwamba mama, upaswi kumfokea baba ambaye ametangulia mbele za haki. Wewe umekuwa kila muda wakati wote unalaumu tu, lakini mtu aridhiki ni Mungu sio wanadamu. Hata kama bana, mbona baba wengine wote wanafanikiwa, ni wewe peke yako tu, familia yako ndio ya ajabu ajabu tu. Babako yeye peke yake ndio alikuwa apati riziki, mtu wa ajabu kiasi gani? Tena nakusii kabisa binti yangu, usije kusubutu kuolewa na mwanaume maskini. Wanaume maskini ni matatizo tu katika dunia. Siku moja utakuja kuumwa ghafla, atakosa hela ya kukupeleka hospitalini. Uwe makini sana, wanaume maskini ni hatari na nusu yani. Hasa mama alikuwa anazitema cheche mpaka watu wote hapa katika mgahawa walikuwa wanasikia. Kumbe Mwamba Yang Hu naye alikuwa ndani ya mgahawa huu huu. Baada ya bidada kudhalilishwa sana na babake aliyefariki, basi moja kwa moja bidada akawa anaondoka pale, lakini Mwamba Kang Hu akataka kumfuata bidada, ila babake akawa amemzuia na kusema kwamba mwache aende peke yake. Hasa Mwamba Yang Hu akamfuata bidada na kwenda kumfariji kwa sababu alikuwa analia kama mtoto mdogo, na ili kumfanya bidada awe na furaha, basi akakubali na kusema kwamba niko tayari unitesti jini zangu kama ulivyoweza kusema. Basi bidada alifurahi kweli kweli, asante sana bana kwa kunipa ruksa. Bidada alitaka kuchelewa sasa. Usiku huo huo moja kwa moja alichukua vipimo vya Mwamba na kupeleka katika kompyuta. Sasa anataka kujaribu kugundua, je, Mwamba ni malaya au sio malaya? Matokeo hayo yakawa yametoka. Taarifa hii mwanzoni ilianza kwa kumfurahisha kwa sababu kila sehemu vinaonekana vitu vyote vina mechi na yeye, lakini kwa bahati mbaya huku chini kwenye umalaya isee, Mwamba anaonekana kuwa na wanawake 7. Sasa bana, kumbe hichi kipimo alichokuwa anakichukua ni kipimo cha ile t-shirt ambayo alikuwa ameivaa siku ile Mwamba katika michezo. Kuna bahati mbaya ni kwamba alikuwa amechanganya, alitumia t-shirt ya Mwamba Kang Hu na mbadala wa t-shirt ya Mwamba Yang Hu. Hasa kwa kuwa wote walikuwa wamevalia namba 7, yeye alijichanganya akajikuta amechukua t-shirt nyingine kabisa. Kwa mtu aliyemfanyia vipimo ni ule Mwamba anayefanyia mgawani anayefahamika kama Kang Hu. Jamaa anaonekana kwamba atakuja kutembea na wanawake 7 baada ya kuoa. Bidada alimaindi sana akapiga kelele malaya. Sasa bana, kesho yake katika vikao vya bodi ya madaktari hapa hospitalini, lakini bidada bado alikuwa anaendelea na operation yake kujihakikishia, je, huyu jamaa ni malaya kweli au sio? Mbona jamaa anaonekana na tabia nzuri, lakini vipimo vinaonyesha kwamba yeye ni malaya kabisa. Lakini katika harakati za kuchungulia chungulia akaanza kumuona Mwamba akiwa anamfunga bidada mmoja ambaye ni mjamzito kiatu chake. Akaanza kusema kwamba sije kao jamaa anapenda mpaka wajawazito huyu. Bidada akawa ameingia katika chumba cha presentation, na siku ya leo alikuwa akitoa mawazo yake, na katika mawazo alikuwa akiyatoa, watu walikuwa wakimtazama tu Mwamba Yang Hu namna ambavyo amekaa katika kiti, yani manesi wote walikuwa wanampenda huyu jamaa na alikuwa anawasoma tu. Kila bidada akikaa peke yake anaitazama picha ya Mwamba katika video, haamini kabisa huyu mkaka mzuri hivi kumbe ni malaya huyu. Lakini bidada Sojini akiwa yuko bafuni akashtuka kana kwamba kuna mtu alikuwa anatapika hivi, alafu ghafla tu kuna kachupa kadawa kakaweza kuanguka. Akamwambia kuwa vidonge ambavyo unavitumia vinamaanisha kwamba inaonekana mwili wako hauko balanced vizuri, na kama ukiendelea kujizuia zuia ili ulengo uweze kupungua uzito, basi itakukosti zaidi. Lakini huyu mwanamke akasema kwamba unapoteza muda wako tu kunishauri, madaktari wengi tu wameweza kunishauri lakini sijaweza kushaurika. Mume wangu anasema anapenda vipotabo, kitambi changu kinamzuzua kweli kweli, hakitaki. Mbaya zaidi ni kwamba mume wangu anatembea na kadoto ka kike ambako ni kadogo kuliko hata mtoto wetu wa kwanza wa kiume. Yani aisee, inaniumiza sana. Mwanamama akaendelea kueleza kisa tu kitambi. Yani kitambi hicho chenye kilikujaga pindi nilipokuwa nimeweza kujifungua, basi ndo kikashamili kweli kweli, na mume wangu ndo kutokea wakati huo akawa ananimaindisha kweli yani. Na mwanamke akazidi kusema kwamba nilimpenda sana mume wangu na mpaka dakika hii bado nampenda, lakini kutoka nimeota kitambi basi imekuwa ni changamoto sana, na si wa Korea peke yake bali hata wanaume wa kibongo hawapendi vitambi. Kwa kweli kitambi bila hata kupepesa macho kinapunguza kaulembo kidogo kama mwanamke. Yani mwanamke anayekuwa na katumbo fulani hivi flat flat hivi kidogo.
Kananoga kuliko hata mwenye kitambi. Hilo ninawachana ukweli kabisa. Mwanamama akaendelea kusema kwamba alinisaliti pindi tu nilipoweza kujifungua huyu mtoto, na akaendelea kunisaliti kutokea wakati huo. Nimepambana sana kupungua uzito lakini bado sipungui tu. Lakini bidada akasema kwamba tatizo sio mume wako, tatizo ni kwamba huyo ana jini za umalaya tu ndo zimeweza kutapakaa ndani ya mwili wake. Lakini jambo la kuchekesha ni kwamba alikuwa hajui kwamba huyu mtu ambaye yuko mbele yake ni mama yake na Mwamba Yang Mu. Basi huku upande wa pili Mwamba Yang Mu amekaa na baba yake hapa. Baba yake ndio alikuwa anasema kwamba wewe ndio utakaye kuja kuilisi hii hospitali ujue. Baba nashukuru bana, nashukuru sana. Lakini Mwamba Yang Hu anaijua kabisa tabia ya babake kwamba babake alikuwaga ni malaya kutoka yeye alipokuwaga mdogo. Mwanamama anampenda sana mume wake, lakini kwa bahati mbaya mume wake ndio hivyo ana tabia ya umalaya. Wakati huu bado bidada Sojini akiwa anatokea hospitalini anatembea mitaani, alikuja kushtuka kwamba yule ex boyfriend wake alikuwa na mwanamke mwingine wanabishana. Yule mwanamke analalamika kwamba jamaa ana tabia ya kuchiti tu. Lakini bidada alipoweza kuona fursa hii akafuata pale pale moja kwa moja akaplay sound record inaonyesha yeye alipokuwa ameweza kusalitiwa. Akasema aka kakaka ni kamalaya, kana tabia ya umalaya hivyo hivyo kwa asili, hata mwenyewe kaliwahi kunichiti, mimi mwenyewe nilikuwaga girlfriend wake ujue. Mwamba akamwambia bidada, yaani umeweza kunikosanisha na msichana wangu, si ndio? Haya, tutakuja kuonana. Lakini wakati huo Mwamba anaondoka, bidada akawa anakumbuka kipindi kile alipokuwa anambembeleza Mwamba kwamba asimuache abakie naye, akaumia sana bidada. Bidada akaamua kumtext Mwamba ya Mo na kumwambia kwamba hivi unajua wewe ni kamalaya na utakuja kutembea na wanawake saba baada ya kufunga ndoa, unatakiwa tu uende kwa wachungaji wakakuombee kwa sababu ni kama una kapepo hivi. Yaani wewe kaka ni mzuri kabisa, yaani ufanani kabisa na umalaya, yaani sikutegemea unajua. Afu badilisha na mfumo wa vyakula ambavyo unakula. Kula kula pweza bila sababu ya msingi, unakula kula tu na supu yake hivyo unamaanisha nini wewe? Mwamba haya maneno ya kuyaamini kabisa. Moja kwa moja akamtafuta bidada na kumwambia kwamba nataka tuonane tuweze kuzungumza uso kwa uso. Ehe, hebu nieleze umesema na tatizo gani? Bidada akaanza kusema kwamba nimeenda kufanyia uchunguzi, nimekuja kugundua kwamba wewe ni mtu ambaye ni malaya ndani yako na utakuja kudeti na wanawake wengi tu baada ya kuweza kufunga ndoa. Mwamba akamwangalia bidada akasema, hivi hayo unayoyaongea ni kwamba unalopoka lopoka tu ama unayoongea natoka ndani ya moyo wako kutoka katika vyumba vya uchunguzi ama kwa hisia tu? Wewe bila shaka yote utakuwa umeweza kuchanganyikiwa. Basi moja kwa moja Mwamba akawasha gari yake ya blue, huyo akawa anaondoka zake. Mwamba Yang Hu akashangaa sana, akaingia katika eneo fulani hivi la baa, akaendelea kunywa pombe taratibu huko, lakini akajitokeza bidada Mihan na akamwambia kwamba hivi mimi naonekana kama kamalaya malaya, si ndio? Lakini bidada Mihan akasema kwamba kwa namna ambavyo umewaumiza watu katika mahusiano yao, basi bila shaka yote huenda unakaa malaya kweli ndani yako. Lakini Mwamba Kang Hu ambaye ndio kipimo chake kinaonyesha kwamba kenyewe ndio kamalaya, kaka amekuja hapa kwa bidada na kumwambia kuwa usiamini sana vipimo hivyo vya genetics kwamba ndio unaweza kugundua mtu ni malaya au sio malaya. Unatakiwa kujua maisha yake kiuhalisia na umchunguze yeye kama yeye. Alafu ujue mimi sipendi sana kukuona unalia, sipendi kukuona unahuzunika na sipendi kuona unateseka kisha ma genetics hayo ambayo unayapima pima hayo. Hebu twende kwanza nikakulishe tambi kule nyumbani. Hasa bidada kwa kuwa alikuwa amekaa sehemu ya juu kidogo, wakati anashuka kawa amemwangukia Mwamba. Kwa bahati mbaya akaanza kumnusa harufu yake, nusa harufu yake. Mwamba akashtuka kwamba bidada anamnusa. Mwamba akasema kwamba usinusenuse sana wanaume bana. Jambo la kwanza bidada alipoweza kurudi nyumbani, kitu cha kwanza akaanza kutupa vipimo vyote vya Mwamba na akasema kuwa nataka nimsahau kabisa huyu jamaa katika maisha yangu, wala sitaki ujirani yake, kwa sababu ni heri niumie sasa hivi kuwa mbali naye kuliko nije kuwa jirani naye alafu nije kuumizwa na hao wanawake saba ambao atakuwa ananichiti nao katika ndoa. Lakini miongoni mwa karatasi ambazo alikuwa anazichoma akaja kushtuka kwamba ni kama Yang Hu ana jini fulani ambayo inaweza ikajiponya yenyewe kama yenyewe, yani kupitia hiyo jini kwamba yeye anaweza kaumia na akajikuta amepona yeye kama yeye haraka haraka. Hasa wenzangu na mimi wa darasa la saba, ni vyema tungefahamishana katika jambo hili. Ninaposema jini simaanishi jini kwa maana ya yale viumbe ya kutisha. Kweli ni kwamba katika mwili wa binadamu kuna kitu kinaitwa DNA. Kwa lugha ya kibiolojia unaweza ukasema deoxyribonucleic acid. Na hii inatengenezwa kipindi ambapo yai la mwanamke linakutana na mbegu ya kiume wakati ambapo mtu ametoka kufanya sex. Sasa inatokea kitu kimoja ambapo ule muunganiko unatakiwa kutengeneza kiumbe hai. Hasa ndani ya DNA ambayo imeweza kutengenezwa kunakuwa na taarifa zinazohusu baba ambaye amesababisha huyo mtoto. Na hizo taarifa ndizo zinazoelekeza mtoto azaliwe akiwa na macho gani, awe na nywele gani, awe na mikono urefu kiasi gani. Yaani kiufupi mwili wako wote unavyoweza kukua unakuzwa na taarifa, na hizo taarifa ndo zinaitwa gene. Ndio maana basi kama una wasiwasi mtoto uliye naye ni wa kwako au sio wa kwako, ni rahisi sana. Ukishaenda hospitalini unaenda kupimwa DNA. Kumbe kitu ambacho wanakwenda kukitafuta ndani ya DNA, wanakwenda kutafuta jini ama taarifa za wewe baba ndani ya mtoto. Hasa bidada alipogundua kwamba Mwamba ana jini ambazo zinasababisha mwili wake uweze kupona kwa haraka, basi akaamua kwenda kumfanyia uchunguzi, na ili aweze kumfanyia uchunguzi ikabidi kudanganya kana kwamba aseme kuwa wewe unajua sio malaya, ila nataka nikuchunguze zaidi. Lakini Mwamba Yang Ho akiwa katika eneo hili la mgahawa alishangaa kuona kwamba Kang Ho leo amekuwa ni muongeaji sana tofauti na siku zote. Huyu jamaa mbona amebadilika hivi?
Siku ya leo hospitalini Mwamba Yang Ho alikuwa na bidada na walikuwa wanamfanyia utafiti mwanamke mmoja ambaye ni mjamzito. Wakawa wanamwambia kwamba inaonekana mtoto wake amebeba jini zinazohusianisha na masuala ya upofu ambao ameulisi kutoka kwa babu yake. Kwa hiyo wakamwambia huyu mwanamke kwamba awe makini kwa sababu muda wowote ule anaweza akajifungua mtoto aidha mwenye upofu, kwa sababu inaonekana kuna jini za upofu ambazo zinatembea katika mwili wake. Lakini huyu mwanamke akasema kwamba kama ndio hivyo, kwa nini Mwamba Yang Ho yeye hana upofu? Hasa bidada hapa ndo akawa amechoka, akasema kwamba sasa kwa nini unamzungumzia Mwamba Yang Ho? Bidada akasema kuwa mimi na date na baba yake huyu. Oho, kumbe ndio Mwamba Yang Mu ndo anakuja kugundua kwamba hapa yuko na mama mdogo wake na wanategemea kupata mdogo wake hapa. Lakini Mwamba Yang Ho akamwambia huyu mwanamke mjamzito kuwa usije ukategemea kupata amani kwa baba yangu hata siku moja. Baba yangu mimi hajawahi kupenda amani hata siku moja. Huyu mwanamke akahisi kwamba Mwamba anamtukana tu kwa sababu labda amejua kwamba huyu ni mama mdogo wake ama ndio mchepuko wa baba yake. Basi bana, yule mwanamke akawa ameondoka kwa hasira. Sasa hapa kipengele ni kimoja tu. Mwanamke huyu ameambiwa kwamba anaweza akajifungua mtoto ambaye atakuwa na upofu ndani yake, na ameambiwa kwamba huo upofu ambao mtoto atakwenda kuwa nao ameulisi kutokea kwa babu yake. Lakini wote tunajua kwamba baba yake na Mwamba Yang Hu hana kabisa upofu. Utaniuliza swali, sasa inawezekanaje DJ Paul? Ndakuelekeza katika episode inayofuatia. Ni jibu rahisi tu. Hakikisha kwamba unagusa alama ya kulike kadri unavyoweza ili tuweze kuendelea na episode inayofuatia. Kumbuka kwamba ndani ya PVP Media Max unapata elimu lakini pia unapata burudani. Kwa hiyo utoki kizembe, ukitoka hapa wewe ni zaidi ya profesa wa chuo. Wakikuuliza anaitwa nani, waambie anaitwa DJ Paul.